Kuna kipindi kwenye maisha yako kila chochote unachojaribu kukifanya kinakuwa hakileti yale matokeo unayohitaji. Kila chochote unachojaribu kukifanya basi hakiwezekani. Lolote unalokuwa unahitaji, chochote unachokiweka kwenye malengo, chochote unachokipanga, lolote unalojaribu kugusia basi linakuwa halileti yale matokeo unayohitaji. Kumbe kwenye maisha kuna ishara ukiziona tu kwenye maisha, jua basi ni hali ya hatari na ni hatari kubwa sana ambayo inakuja kukabili kwenye maisha yako. Leo sasa tunakuja kuangalia ishara tano mbaya sana ambazo utaweza kukumbana nazo kwenye mfumo wa maisha yako. Hatari ya kwanza au ishara ya kwanza ni unapotumia zaidi ya unavyoingiza. Kuna kipindi kwenye maisha kwamba unakuta sasa umetumia zaidi ya kile unachokiingiza. Let's say unaingiza shilingi 5,000 lakini wewe matumizi yako yanaenda hata 10,000. Unakuta bado umetumia lakini bado kuna uhitaji wa fedha inayohitajika ili uweze kutimiza jambo fulani. Sasa inapofikia au unapoona dalili kama hii, unapoona ishara kama hii kwamba hauwezi ukakidhi yale mahitaji yako ya kila siku, huwezi ukatimiza vile vitu vyako vya msingi vya kila siku, hiyo ni dalili mbaya na ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini cha pili ambacho ukikiangalia ujue sasa hii ni hatari sana. Unashangaa gharama zako za maisha unashindwa kuzimudu, unashindwa kuzilipia. Let's say unadaiwa hela ya kodi, unadaiwa hela ya umeme, unadaiwa mambo mengi ambayo unahitaji uyalipie. Sasa ukiwa unaanza kushindwa kuyalipa, either unashindwa, unachelewa kuyalipa au unashindwa kabisa kuyalipa, mpaka unakuta yule mhusika anaanza kufuatilia, anaanza kupeleka polisi, lakini muda mwingine anakushtaki. Sasa hiyo ni dalili mbaya, ni hatari na ishara kwamba sasa maisha yako yanakoelekea sio kuzuri. Lakini ishara ya tatu ni unakuta sasa unashindwa kulipia zile emergencies. Let's say kwamba sasa unaumwa na hauna pesa ya kupeleka hospitali, labda familia yako kuna mtu ana changamoto, umepata hasara, umeumizwa sehemu, lakini unashindwa kumudu zile gharama ambazo zinatokea by emergency. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu utajikuta kwamba inafikia hatua maisha yako hayasongi mbele, hata wakukopesha atakuwa hayupo, hata wakuweza kukupa msaada atakuwa hayupo. Sasa hii ni hatari kwa sababu utakosa yale mambo ya msingi ambayo yangeweza kuboresha maisha yako. At the end of the day unakuta umekata tamaa kabisa ya kuishi hapa duniani. Lakini dalili au ishara ya nne ni kwamba unashangaa ndoto zako maishani zote hazitimii. Inawezekana ulikuwa na ndoto ya kuanzisha biashara, ulikuwa na ndoto ya kusoma shule, ulikuwa na ndoto ya kuanzisha mafunzo fulani, ulikuwa na ndoto ya kufanya shughuli fulani kwenye maisha. Sasa kama ni ndoto zako lakini hauna uwezo na uoni kabisa kwamba naweza nianzie hapa au nifanye hichi au nigusie hichi ili kiniletee matokeo, basi hizo ni ishara kwamba ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini ishara ya tano na ya mwisho, unashangaa unapochoka au unapoyachoka maisha yako. Inawezekana nifikia hatua unayoona maisha yako kabisa hauwezi ukaendelea nayo, kwa sababu basi mimi sina namna ya kufanya, maisha yangu yamekuwa magumu, ndoto zangu haziwezekani, hatua za maisha yangu zimefungwa, mikosi inaniandama chungu mzima, hatua za maisha yangu haziwezi kafanikiwa. Sasa inapofikia hatua kama hiyo, unakuta umechoka, umekata tamaa, unaacha kushughulikia maisha yako, unakaa unatulia, haufanyi jambo lolote. Sasa hizi ni ishara hatari na ni mbaya sana kwenye maisha yako. Inapofikia hatua hii, anza kupambana mara moja ili uondokane na hizo ishara, kwa sababu tofauti na hapo maisha yako yatakuwa magumu sana. Asante sana kwa kuangalia, asante sana kwa kusikiliza. Usisite kusubscribe kwenye channel hii ili upate mafunzo yetu ya kila siku na namna sahihi ya kuboresha maisha yetu. Asante sana. Be a shining star.